Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisubiri, akavumilia, akasimama barabara, kisha yeye akawaita watu. Kwa hiyo katika moja ya mambo muhimu sabr, lakini kuonyesha mfano katika kusonga mbele katika jambo la dini, hasa unapokuwa kiongozi, usirudi nyuma. Kufa wewe, watu wengine wakuige. Simama sawa sawa katika jambo lako, usirudi nyuma katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Songa mbele kwa hali yoyote, shida, khauf, wallahu ma'ak. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Katika faida labda nimalize, maana naona dakika zimebakia 3 kufika saa 2. Shaitan kwa kuwa ni haris katika tafriki jam'i almuslimin, hutengeneza dhununi na auhamu na watu kudhaniana visivyo. Hebu tasawar masahaba na nafasi walionayo tangu wako Makka, baadhi yao ikapatikana hijra wakahama kwenda Madina, na kuna watu wakasilimu tangu Hudaibia mpaka imekuja Fathu Makka. Kuna watu wapo pale washajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mengi sana. Waislamu muhajirun sitaki kuwataja labda katika upande huu, lakini kabla ya hijra kulikuwa na watu katika Ansar walisilimu, bali kuna watu walisilimu mwanzo kabisa katika Bai'atul Aqaba, na baada ya hapo na baada ya hapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatuma Ibn Ummi Maktum na Mus'ab bin Umair, Madina yote iliingia kwenye Uislamu kwa Qur'an, yuko katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hijra akaenda kwao, wakaishi naye, wakamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfahamu vizuri na tabia zake na mwenendo wake, na kwamba yeye hafanyi kitu kwa rai yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia shetani alivyoingia kwao katika ugawaji wa mali, zikaja sura ya kwamba amekutana na ndugu zake, jamaa zake, mbona fulani kapewa hiki, mbona sisi hatukupewa? Hebu niambie, lau kama ingekuwa ni mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hao watu ni wengine wasiokuwa Ansar, pangetokea nini hapo? Pangetokea vita kubwa sana. Yaani tujalie mathalan ni sisi sasa, umekuja mgao hapa, kuna watu nawajua mathalan tumekwenda nao huku, tumetoka huku dawa huko mbele mbele kabisa, alafu kuna wengine wamekuja juzi, labda wamekuja juzi watu wa Pongwe mathalan, watu wapya wapya, lakini pengine wako hapa Moshi au wako wapi, tukia mpa huyo hii ngapi, hii elfu ile laki moja mpe huyo, huyu alipita hapa na muangalia tu, huyu mpe huyu, huyu mpe huyu, alafu wewe umetoka Kapa. Hiyo vita nitaiweza? Hiyo vita tutaiweza? Haiwezekani. Ni fitna kubwa, fitna kubwa isiyowezekana. Kwa nini? Kwa sababu ya mali. Sasa shetani huwa huitumia fursa. Muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akaja akawabainishia, akawaeleza kwamba mimi siko huko huko mnapofikiria nyinyi. Ili maana ukikaa wafikiria ilikuwaje watu kama hawa wakafikiria hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini wasio wanafiki? Yani wanafiki ndio wao wafikirie hivyo. Inakuwaje watu kama kina Saad bin Muadh wafikirie maneno kama ni Saad bin Ubada, Saad bin Ubada? Kwa nini yeye awe sema mimi niko na jamaa zangu? Kuonyesha shaytan ana dauru kubwa sana katika kuwachochea watu, hasa linapokuja suala la mali. Msipokuwa makini katika mlango huo, wallahi mtavurugana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itachanguka, na hakuna atakayepata hasara isipokuwa nyinyi. Dini itabaki pale pale, watakuja watu wengine kuinusuru, lakini hasara itakuwa kwenu kwa vitu vidogo katika ardhi dunia. Ili tukio hili lina zaidi ya faida hata 40. Mimi nitaja ngapi? Hii ngapi sasa? 7, sio 4. Wewe umeandika 7. Allahu akbar.